Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet? Karibu tena kwa mara nyingine kwenye zulia letu jekundu. Tupo tayari kabisa na habari moto moto kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi, hasa yaliyojiri hapa Washington DC. Kwa yote haya basi, karibu ungane nami Sunday Shomari. Lakini kwanza kabisa tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Mwanaume mmoja ambaye waendesha mashtaka wanasema aliamuru mauaji ya rapa Tupac Shakur mwaka 1996 amekamatwa na kushtakiwa kwa mauaji katika kesi iliyosubiriwa kwa muda mrefu katika moja ya fumbo la muda mrefu la medani za hip hop. Mahakama ya Nevada ilimshtaki Duane Keffe D Davis kwa kosa moja la mauaji kwa kutumia silaha hatari. Davis amejulikana kwa muda mrefu na wachunguzi na amekiri mwenyewe katika mahojiano katika kitabu cha mwaka 2019 cha Compton Street Legend kwamba alikuwa kwenye Cadillac ambao milio ya risasi ilisikika wakati wa ufuatiliaji risasi hapo Septemba 1996. Mtuhumiwa huo alifikishwa mahakamani mjini Las Vegas hapo Jumatano na alikubaliwa kuchelewesha kesi yake kwa wiki 2 ili kuwasilisha ombi lake. Duane Keffe D Davis mwenye umri wa miaka 60 ambaye polisi wanasema alishukiwa kwa muda mrefu alianza kujihusisha na mfululizo wa taarifa za umma katika miaka ya hivi karibuni na aliambia hakimu wa wilaya ya Clark County Tierra Jones kwamba wakili wake aliomba muda wa wiki 2. Jones alikubali ombi hilo na kuahirisha kesi yake hadi hapo Oktoba 19.
We always joke, man, the two of us are action movies. We're action stars now. We running and stuff. And if you look at us, we look like the two most unlikely action stars in the world. It's always like we're the new, we always joke like we're the new.
It's Beckham. He's done it now. I don't give up.
Katika filamu mpya ya Netflix, Beckham, nyota wa zamani wa soka David Beckham anakumbuka jinsi alivyotendewa chuki kufuatia kadi yake nyekundu aliyopata katika kombe la dunia la 1998.
Don't think I've ever talked about it just because I can't.
Mchakato huu wote umekuwa kama msukumo wenye msukasuko, Beckham alisema katika mahojiano ya kipekee kwa njia ya video na shirika la habari la Associated Press.
I wasn't eating. I wasn't sleeping. It took a toll on me. We used to, you kept it light, actually, our relationship. My dad was always tough on me. So he was a very disciplined.
Baba yangu alikuwa mkali sana. Alikuwa baba aliyehimiza nidhamu tangu nilipokuwa mdogo sana, na kama sikucheza vizuri alikuwa akiniambia, na nilipocheza vizuri pia alikuwa akinieleza, lakini sio sana.
When I did play well,
Kwa hiyo nidhamu ilikuwepo tangu nilipokuwa mtoto mdogo. Najaribu kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Victoria naye vile vile kwa kweli, lakini najaribu kuhimiza nidhamu na kuna wakati nahitajika kufanya hivyo, lakini sijui, mara nyingi ni vigumu. Nilikuwa nafikiria kwamba kuna wakati ninapokuwa baba nilitaka kuwa kama baba yangu, niwasaidie watoto wangu wajue namna ya kucheza mpira, lakini sikufikia kiwango cha baba yangu alivyokuwa. Unavyojua, nilikuwa mpole kwa kiasi fulani, kwa hiyo sikuwa mkali kwa watoto wangu.
a bit of a softie, so I definitely wasn't as strict with my kids.
Sijawahi kuzungumza juu ya nyakati hizi fulani katika kazi yangu na katika maisha yangu. Mfululizo huu wa sehemu 4 unachunguza malezi ya Beckham na ushindi wake uwanjani, lakini pengine sehemu ngumu zaidi ilikuwa ni kutazama tena kutolewa kwake kwa kadi nyekundu wakati wa mechi ya kombe la dunia la Uingereza dhidi ya Argentina.
Became a global phenomenon.
David Beckham, unstoppable.
Kwingineko, Louis Vuitton aliandaa onyesho lake la mavazi ya wanawake katika msimu wa majira ya joto 2024 Jumatatu alasiri katika jengo lake la historia huko Champs-Elysees ambalo bado linajengwa kama duka jipya linalokuja la chapa hiyo kwenye barabara ya kifahari. Lilikuwa jambo lenye nyota na watu kama Zendaya, Jaden Smith, Chloe Grace na Moretz, Shay Mitchell, Lizzo na wengine walihudhuria. Muda mfupi kabla ya tukio hilo, wanamgambo wa kiikolojia walinyunyizia sehemu ya jengo na rangi ya chungwa ya fluorescent, lakini ndani onyesho liliendelea bila kutatizika. Kwa kweli mambo ya ndani pia yalikuwa ya rangi ya machungwa iliyoundwa na ubunifu wa uzalishaji wa LA James Chinlund kwa kushirikiana na mkurugenzi wa ubunifu Nicholas Ghesquière. Kila kitu kuanzia kuta na dari hadi viti na sakafu vilifunikwa kwa polithini yenye rangi ya chungwa.
Na mwigizaji wa Uingereza Idris Elba amesema kwamba yeye ni mtu anayefanya kazi kupita kiasi na yuko katika matibabu ili kuachana na tabia zisizofaa. Akiongea katika podcast iitwayo Changes with Annie McManus katika kipindi kilichotolewa Jumatatu, Elba alisema amekuwa katika matibabu kwa takriban mwaka mmoja sasa. Katika tiba yangu nimekuwa nikifikiria sana kuhusu kubadilika, alisema. Sio kwa sababu sijipendi mwenyewe au kitu kama hicho, ni kwamba nina tabia zisizofaa. Mwigizaji huyo aliyeteuliwa na Emmy alikiri kwamba asili ya kazi yake humzawadia mtu anaweza kukaa bila kuiona familia yake kwa muda wa miezi 6. Na mimi niko humo ndani nikihangaika na kutengeneza familia mpya na kisha kuwaacha.
Someone told me the other day that I've done over 100 films now. I didn't know that. I was like, wow. But I could say that I'm thankful though I haven't played the same character twice. And that's sort of what drives me is when I look at a role, I think about whether this is someone that's new.
Tunaanza na tamasha la ulimwengu la kimataifa la utamaduni lililofanyika kwa siku tatu mjini Washington DC. Lilifanyika mwishoni mwa juma. Tamasha hilo lilisimamiwa na taasisi ya Art of Living Foundation, lilijumuisha muziki, sanaa, chakula, kucheza dansi, taamuli na mazungumzo ya kutia moyo kutoka nchi 180 na maelfu ya wasanii kutoka nchi mbalimbali. Ilikuwa ni tukio la mamilioni ya watu waliotembelea kutoka kila kona ya ulimwengu na kuonyesha utamaduni wao. Hebu tupate taarifa kamili mambo yalivyojiri.
Maelfu ya watu wanaowakilisha tamaduni mbalimbali za kiasili walifanya show kambambe katika bustani ya uwanja wa kitaifa maarufu kama National Mall mjini Washington DC kwa siku tatu za maonyesho ya hotuba za kuvutia, kusherehekea na kukuza amani na utangamano duniani. Tamasha hilo liliandaliwa na Art of Living Foundation, shirika la kujitolea lenye programu katika zaidi ya nchi 180. Mwanzilishi kiongozi mashuhuri wa kiroho Gurudev Sri Ravi Shankar anasema kuwa tamasha hilo linatoa jukwaa la kusherehekea tamaduni za kimataifa.
Like sports, like Olympics.
Kama ilivyo katika michezo ya Olympic, watu kutoka pande zote duniani, na kama ilivyo katika jukwaa la uchumi la Umoja wa Mataifa, hayo yote majukwaa ambayo viongozi hukutana na wanamichezo hukusanyika, lakini hakuna jukwaa la utamaduni. Na hii imejaza pengo ambalo hili jukwaa la kila baada ya miaka 5 ambapo watu wanakaribishwa na kuja kuwa sehemu ya hili tukio.
People are welcome to come and be part of this.
Mamilioni ya watu walihudhuria tamasha ya awali iliyofanyika Ujerumani na India. Sasa katika mwaka wake wa nne, tukio hilo la kupendeza lilihusisha viongozi kadhaa wa kisiasa na kidini wa ndani na wa kimataifa. Cheshna Cross ni meya wa Granadine, Maryland.
This festival shows
Tamasha hili linaonyesha jinsi sote tunaweza kuja pamoja na kuungana kwa amani na utengamano kutoka bungeni hadi kwenye mnara wa Washington. Unachokiona hapa si chochote ila ni upendo.
Ban Ki-moon, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alisisitiza umuhimu wa utamaduni katika kukuza amani na utangamano duniani.
Such honor to be invited by Gurudev Sri Sri.
Niliheshimiwa sana kualikwa na Gurudev Ravi Shankar. Nimemjua tu kupitia vyombo vya habari. Ndiyo, yeye ni muhimu sana kama kiongozi wa kiroho. Moja ya majukumu matatu ya msingi na shabaha ya Umoja Mataifa ni kuimarisha amani na maelewano kati ya watu, na hii inasaidia sana kuimarisha amani na utangamano kati ya aina nyingi tofauti za tamaduni na watu tofauti na makabila kutoka kote ulimwenguni. Lakini nadhani sisi ni watu wamoja, tuko kitu kimoja. Kwa hivyo hii inaongeza umoja wa watu kati ya watu wa ulimwengu.
Cultures and different people, ethnicities from all around the world.
Pamoja na bunge la Marekani kutoa mandhari ya tamasha hilo, kulikuwa na wasiwasi kwamba ingeathiriwa na kufungwa kwa serikali. Viongozi mbalimbali wa kidini na pia wengine walitoa maombi kwa ajili ya amani duniani na kukomesha aina zote za ubaguzi.
Front of the Capitol building, we can all coexist with our differences.
Kati ya mji mkuu wa taifa mbele ya jengo la bunge, sote tunaweza kuishi pamoja na tofauti zetu kutoka kwa tamaduni zote, matabaka ya maisha pamoja na mawazo yote. Tunaweza kuwa pamoja kati ya tofauti zetu.
His vision is showing the world, hey, we're a one world family.
Daktari Vivek Murthy ni mganga mkuu wa 21 wa Marekani, wadhifa ambao mara nyingi hujulikana kama daktari wa taifa. Alisisitiza uhusiano kati ya sanaa na afya.
Well, the arts are deeply connected to health.
Sanaa ina uhusiano mkubwa na afya, na moja ya mambo muhimu zaidi ambayo tukio hili linafanya ni kuwaleta watu pamoja, na sio tu kwa ukaribu wa kimwili, lakini kwa uthibitisho wa wazo kwamba tunahitaji kila mmoja na tunahitajiana. Tunahitaji kuthibitisha maadili ya msingi ya wema na ukarimu na huduma.
Tamasha hilo pia lilijumuisha maonyesho kutoka kwa nguli wa hip hop Kurtis Blow na mjukuu wa Bob Marley Skip Marley. Waandaji wa hafla hiyo walisema kuwa zaidi ya watu 440,000 kutoka nchi 180 walikuwa wamechukua tiketi za tamasha hilo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Lakini mengi yalijiri kwenye tamasha hili, kukiwa na ngoma na mengi mengi ya kuvutia. Hebu basi tujionee zaidi jinsi wasanii walivyoangusha vitu kwenye tamasha hilo. Naam, na kufikia hapo mwanazulia jekundu au red carpet ndio tunakamilisha zulia kwa siku ya leo. Natumaini nimepata vitu vizuri kabisa. Usikose kujiunga nami kwa habari zaidi. Tembelea kwenye mtandao wetu wa VOAswahili.com, YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, nakwambia kwa heri kwa sasa.